Die hard wa Ruto, Raila na Sakaja.
Hati ya watu wakiongea watu
Nataka niseme hivi, unajua tukianza kusema mambo ya kuiba pesa tunafaa turudi nyuma.
Huyu hakuna kitu anasemanga
Mambo ya kuiba pesa, tukiangalia Waiguru mpaka akaitwa
kabisa.
Sasa sasa wao huyu
jina Minji Minji, Wakikuyu walisifu Waiguru wakamuita
Oya nani, oya hapa nyuma, oya.
Ken, wakati Songa alikuwa anaongea kwa nini?
Mrs. Minji Minji.
Kwa nini hakuja control hivyo?
Tukiangalia bado tumekuwa na uwizi wa Goldenberg. Tukiangalia bado Murungaru aliibanga akauza gari za
Mnyamaze nini na mlikuwa mnapiga kelele? Si hata mimi nipige kelele.
Bana, simunyamaze, mtu mmoja aongee bana.
serikali. Mimi wacha niwaambie, hii mambo mnakuja kusema sijui ati Mbadi ameiba.
Nauliza Ken, kwa nini vile Songa alikuwa anaongea, kwa nini hakuja control?
Ati?
Mimi ile kitu mimi ninajua na najua vizuri kabisa,
Vile Songa alikuwa anaongea, si ungekuja control hivyo.
Ati?
mtu wa mlima hataki hizi kabila zingine ndogo
Vile Songa alikuwa anaongea, si ungekuja control hivyo.
Mwenye nani?
ndogo ziweze
Songa vile alikuwa anaongea.
Si ametusiana.
kutajirika. Mtu wa mlima anataka sisi tumuinamie,
Ametuzi nani?
Mimi nisimamie mwenye ametusiana.
na hii wakati tumesema hivi, hatutakubali kuinamia watu wa mlima. Lazima watu wetu wakiwekwa pale hivyo. Kwa nini? Mbona Waiguru walipoiba pesa wa NYS walibaki wanamsifu? Mbona saa hii ati kwa sababu Mbadi hao ndio wamepanua midomo? Mimi wacha niwaambie bwana, ile kitu yenye iko mahali utajiri inaenda ndo inaenda. Kama hii mlango imefunguka, hii pesa ikatengeneze mahali fulani na itengeneze. Kama nyinyi mumelalisha, lalisheni. Uhuru Kenyatta akiwa Minister of Finance, Uhuru Kenyatta aliiba 7 billion na akasema computer error.
Unaona huyu kijana
Are we motivating corruption in We need
Tukiangalia na mimi nataka niwaulize, hiyo wakati mbona hamukukuja mkamjadili?
Ushamaliza hapa wiki 2 kweli?
Kwa hivyo ile kitu tumekuja kuona hivi, wakati kabila zingine zinapatikana makosa, hizo ndo wanaimba. Hakuna vile utakuja kusema hapa hivi ati sijui nini nini. Mimi ninajua ile kitu inaendelea hapa. Ukiangalia huyu wa Munyoro aliiba 700 million za Wakenya. Mbona hamkuongea? Watu wa Munyoro hapa ndio wanapanua midomo pa, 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 pa. Na ndio mtu wao aliiba na waongei, hawaongei. Mimi nasema hivi, hatutakubali ati watu wengine, hiyo kitu tumekataa. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ingine nataka niseme hivi, nimeona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nimemuona na Raila Amolo Odinga, nimemuona na Ruto.
Bwana, are we motivating corruption in this country or what are we doing?
Wacha nikuambie, Gachagua hawezi hautushine Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta kushikana na Ruto ni kukanyaga Gachagua kama kiatu. Na tunataka tukuambie Gachagua, ulikuwa unafikiri mtoto wa Kenyatta amenyamaza.
Kwani Jaluo hajui pesa? Jaluo ndiye anajua pesa.
Wacha tukuambie hii wakati utajua ujui. Utajua ujui Gachagua. Uhuru ameshatoa makucha na Uhuru anaenda kukumaliza, na tunajua Kingpin anaenda kukuja kukua Maina
Ako nje ya mada. Ako nje ya mada.
Sana twende ana.
Njenga, na hiyo ndio kitu tunajua. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi nashukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kushikana na Raila na msaidie Ruto arudi mpaka 2032, maana Mudavadi yako hapo hivyo ndo anaandaliwa meza.
Nani bana, wewe pia una heckle sana bana. Si unyamaze mwingine aongee bana.
Thank you.